Baba 3,000 au 2,000 ale chipsi, mtoto ajali. Anaondoka anaenda katika mishe zake. Unamwomba mwanangu nipe hela. Na mimi nile babako. Oh, kwanza sina hela. Kazini kila siku anaenda. Ishia hapo, namwachia Mungu. Don't worry.
Baba, baba, baba. Samani. Shikamoo.
Yaani hapa jinsi nilivyokuwa na njaa, hiyo shikamoo yako naona inanichanganya tu. Mimi na mtoto mkubwa tu, ana miaka takriban 20. Sasa huyo mwanangu mimi anijali, anafanya kazi, anaenda site, anarudi usiku, asubuhi kwamba bwana fadha hii hela tutoe kitu. Tunafanyaje? Akwambia mimi sina hela. Mfano wewe ndo anakuwa mwanao, unafanyaje?
Ah, baba. Asa kama wewe mzazi inabidi ucheze tupate yako. Sio vizuri anachokifanya, anakosea.
Patu mbi umeenda, unachezaje patu?
Unampa hata makofi.
Anapiga boxer.
Basi mfukuze kwako, sio mtoto.
Hapo unapokaa ndo kapanga chumba analipa kodi yeye.
Basi baba pole, hapo huna mtoto.
Sasa nisikilize.
Baba samahani. Naomba kwanza mimi unisikilize, nilikuwa na shida.
Sawa sawa.
Ah, hapa mimi nimeelekezwa kuna sehemu moja panaitwa Amazing Lodge. Samahani babangu. Naomba unielekeze kwako.
Amazing Lodge.
Eh.
Amazing Lodge.
Eh.
Yaani hapo Amazing Lodge labda kuna ndugu yako jirani au kuna rafiki yako au kuna shoga yako jirani, eh?
Kuna mgeni wangu tu yuko pale nilikwenda kumwangalia.
Oh, unafuata nini?
Ah, vitu vya kawaida tu baba, kuna mgeni wangu.
Wewe mimi una michezo michafu. Hiyo michezo sio. Michezo sio. Ah!
Hamna baba, kwani pale tu ndo lazima mchezo michafu.
Hamna, huyo mgeni wako mwanaume mwanamke?
Ah, baba bwana, vitu vingine kausha.
Ah. Ile baridi unanikumbusha mbali. Hiyo 73. Natoka hapa, natoka Tanzania, guest ipo Kenya. Naenda kumfuata mtoto mmoja anaitwa nanilio huyo. Tanasha. 73. Hata nisikilize saa, sio mbali. Twende nikupeleke.
Baba samahani, naomba tu nielekeze.
Hilo jina la baba toa bwana. Unanitaja mimi baba?
Babu, naomba tu nielekeze, nimeenda kwenda.
Sio babu bwana mimi. Ah.
Baba wa watu.
Ah ah. Chesa boy.
Handsome boy, samahani, naomba tu unielekeze, mimi nitafika mwenyewe.
Sasa sikia, mimi nimejitolea. Mimi nakupeleka. Yaani swala la don't worry, relax, relax.
Yaani kunielekeza tu inatosha.
Okay, okay, I want now give me my go, my you and you and go space. Okay. Sit down.
Nitakuwa nakusumbua.
No, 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 no. Relax, relax. Sema utanipa namba yako. Tutawasiliana, usijali bwana, tutawasiliana bwana.
Wapi sasa tunaelekeza?
Hapo mbele tuenzetu. Wewe vitu vidogo na mahindi tu mimi sina kusindikiza, nachoma mafuta yangu. Wewe kushika tu.
Akifika.
Yaani ulisema wapi? Amazing. Hiyo Amazing Lodge hiyo ni lodge ya kisasa. Hiyo mpaka wazungu wanatoka Marekani, wanatoka China, wanatoka Ubelgiji. China kuna wazungu?
Eh, wapi?
Hamna bwana, China wa China, kina Jackson, kina Jet Li, kina Donieni.
Ah ah. Na wazungu wapo hadi wa Afrika.
Wazungu wapo China. Sasa wanatoka wanakuja hapo, hiyo Amazing. Hiyo Amazing. Ipo vizuri sana. Twende. Hapa.
Mbona nataka kugonga mapita ndo hapo?
Usione hivyo, humu ndani kuna vitu mbalimbali. Humu ndani kuna swimming pool. Kuna heater ya kuchomea mishikaki. Uko vizuri sana.
Ah.
Haya tumalizane siku sasa.
Basi ngoja kwanza nimpigie huyu.
Mimi namba kwanza, nipe mimi namba niondoke basi. Akinikuta hapo tunaweza tukapigana vichwa.
Ngoja kwanza nimwambie nini? Eh, baby. Nimefika, niko hapa nje. Ah. Poa.
Anakuja.
Eh, anatoka.
Nipe namba basi mimi niondoke. Asije akanikuta tukapigana vichwa.
Leta simu yako basi nikuandikie.
Si mimi nimeachwa kwa Obedi chaji. Kuna jamaa mmoja anamuita Zebedayo. Ana duka lake hapo.
Sana hapa nitakupaje?
Wewe cha kufanya, chukua namba yangu. Alafu mimi nikichukua simu pale kwa Zebedayo, wewe tuma message.
Ah.
Andika mimi yule mfupi wa vibuti na mwenye mapaja makubwa, nitajua tu.
Basi nitajia.
07 83 96 78.
Eh, baba taratibu.
83 76 98.
Eh. Eh.
Baby.
Nakubali basi. Oh.
Eh, baby.
Niambie.
Poa. Mbona ah?
Huyu mwanangu katoka nyumbani kasema hela kula hana.
Toba.
Alafu anakuja huko analipa hela loji. Kwa hiyo nyumbani sisi tunashinda njaa.
Wewe unakuja loji unakula chips kuku huku unafaidi. Alafu ungeingia loji na mwanamke mkali, mwanamke yenyewe wa kawaida, huyu mwanamke mbovu.
Hey!
Huyu mwanamke we mbovu.
Yamekuwa hayo sasa hivi. Wewe umechukua namba zangu za simu wewe.
Namba zako za nini? Namba zako za simu
Ah, umenimontajia hapa namba hii phone namba yako.
yangu.
Wewe unajua namba babako? Hii hapa kanitajia mimi nimeijuaje?
Mimi nimemtajia kwa sababu huyu mtu wa fire.
Kwa sababu gani?
Tumepiga story kaniambia bwana mimi nafanya kazi fire.
Ah, we mzee.
Nikamwambia chukua namba yangu. Nyumba kwetu inaweza ikaungua mimi nikakupigia chapu kuliko ukiwapigia na fire wengine wanachelewa.
Yamenikuta.
Mzee kumepajuaje huko?
Hapo sasa hilo ndo neno tunashangaa nimepajuaje kanileta.
Wewe mzee una tamaa kuleta baby njoo.
Huyu kanileta. Wewe huyu umenileta. Habari zako za kumtongoza mtu na baba yake hizo habari sizo. Wewe mdangaji. Yaani wewe mdangaji.
Makubwa.
Baby ni ya kweli ya kweli.
Sio kweli mpenzi wangu.
Mwangalie bwana.
Huyu nimekutana naye pale nikamwambia baba, samahani. Nani unapajua sehemu fulani ndio unapajua tena nikupeleke hapa, niende peke yangu.
Mimi.
Nikupeleke. Nafika hapa anaanza kuniambia wewe mtu mzuri, wewe mkali, nakupenda, naomba namba zako, mimi simu sijui.
Wewe
Haya mimi namjuaje huyo alomwachia simu peke yake?
hawezi kuamini, anamjua vizuri mama yake alivyo huyu.
Kaniambia hivi.
Mimi siwezi nikatongoza mtu kama mama yake yupo vizuri. Mimi kutongoza mtu kama wewe anafanana mama yako nini? Hamna. Wewe vipi wewe?
Siwezi nikafanana na mke wako ndio, ila kuna vitu ambavyo ni mke wako hana.
Nenda bwana. Mwanamke yenyewe anapiga mpikana za Twiga Stars.